Kijijini Busalia, kaunti ndogo ya Sabatia, kaunti ya Vihiga, anakutana na Arnold. Alizaliwa akiwa na ulemavu wa kusikia lakini amekataa kutambuliwa kwa hilo. Ninapomuuliza Arnold angependa kufuzu katika tasnia ipi, uso wake unang'aa kwa tabasamu.
In future Arnold anapenda kuwa footballer, atrain kwa football kwa sababu ako na skill ya football.
Arnold ananisimulia angependa kuwa shuleni kwa siku nyingi zaidi kuliko kukaa nyumbani, lakini anawataja shangazi yake na nyanya yake kama nguzo zake kuu.
Anasema ana feel encouraged vile anaendelea vizuri, hata kusaidiana nyumbani, kuchunga ng'ombe na kupanda, hata kuleta maji, anafurahia sana. Alafu akifungua shule anarudi. Hata anaokota takataka kunakuwa kusafi kwa sababu anapenda usafi. Miti ikiwa mirefu, fence, anakata, ana feel vizuri.
Vile alikuwa hapo nyumbani alikuwa anahangaika sana. But vile alijoin shule Chekombero, saizi maisha yake imebadilika. Anaweza ajua hizo signs za huko. In future na naona mwenye anaweza kwenda hata akisoma, akipata tu alama mzuri akiendeleza, atafanya tu kazi yake mzuri.
Simulizi hizi zinanisukuma kujua anakosoma Arnold, ila anamwacha na shangazi yake akijiandaa kurudi shuleni. Njiani kuelekea shule maalum ya Chekombero ambapo Arnold anasoma, nakutana na mlezi mwingine ambaye amefika hapa kumtembelea mjukuu wake. John Ashibire anafurahia tu kwamba mjukuu wake amebadilika kitabia tangu mwaka jana.
Kuna mabadiliko ambayo nimeyaona katika huyu mjukuu wangu. Maana mjukuu wangu amekuwa na ile kizungu inaitwa behavior change. Kwa jumla amebadilika. Na amekuwa ni mtu ambaye yeye mwenyewe pia anaweza kujieleza. Kwa sababu sasa mwenyewe anaweza kutandika kitanda, hata akija nyumbani anaomba jembe aende alime. Yaani tuseme ni kama mtu ambaye ako na kazi mikononi mwake. Kwa hivyo shule hii imebadilisha maisha ya kuishi, maana hawa ni wazazi wa baadaye.
Shule maalum ya Chekombero iliasisiwa mwaka 1991. Kwa kipindi cha takriban miongo mitatu na nusu, kila mwanafunzi aliyesomea hapa amepambana kusawazisha kati ya kuishi na kusoma. Mwalimu mkuu anakumbuka jinsi shule ilivyokuwa kabla ya kuboreshwa na M-PESA Foundation.
Infrastructure that were there, the buildings that were there, they were in very poor condition. The buildings were dilapidated. The furniture that were in these buildings were so bad, very old, broken. Some of them were just wooden, broken. We had some classrooms on this side, this wing, that had classrooms that were almost falling down because they were just too old. The administration block was equally bad. It was also brought down, it was demolished, and today we have a new modern administration block. The other buildings were renovated, they were refurbished, and new items were brought in. We can say we have modern dormitories with new beds, with new mattresses, including even the blankets. The washrooms were in pathetic condition before Safaricom came in. In fact, our girls were bathing behind the dormitories. They were just bathing in open air. It was terrible. Today, we thank Safaricom because they have very good modern washrooms. We say we have plenty of water. Our learners don't go out to fetch water. They use a lot of it. In fact, it is more than even what we need. Sometimes we get people from the community to come and fetch water from school. Yes.
Ni wakati wa mapumziko na huenda kusiwe na kuitana majina au kupiga kelele kama shule za kawaida, lakini minong'ono na vicheko vidogo kutokana na hali yao ya uziwi inatosha kueleza furaha yao walimu wanaposhiriki nao kwenye michezo. Nami pia sikuweza kujizuia.
Tunapofurahia mapumziko, harufu tamu ya mapishi kutoka kwenye jiko la kisasa inanivutia, kwani chamcha kinaandaliwa.
Changamoto ya kitambo ilikuwa hivi, mabati kukinyesha, kulikuwa na challenge, huwezi pika, lazima mvua ikatike sababu roof ilikuwa na shida, maji ilikuwa inaingia ndani. Lazima ungojee mvua ikatike ndiposa upike. Changamoto nyingine ilikuwa floor. Floor ilikuwa kama ya haikuwa na tiles, ilikuwa mbaya zaidi. Ilikuwa tu kufagia, hakuna kupanguza. Siku hizi floor imekuwa safi kabisa. Jikoni at least iko sawa. Imekuwa safi kabisa. Meko ni tatu, tunaweza pika mara moja, chakula fulani ingine ingine mara tatu hivyo.
Mazungumzo yangu na mpishi yanaendelea huku wanafunzi wakifurahia chakula chao kwenye ukumbi wao wa kulia, ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa wote. Baada ya chakula cha mchana ni wakati wa somo walipendalo la kompyuta, maana hawa ndio viongozi wa kesho. Wanafunzi wamewezeshwa kujifunza kidijitali.
C O P P E R. Sign copper.
Kwa mtaala wa sasa, matumizi ya kompyuta na intaneti ni lazima, na kwa wengi wao inahisi kama hatua kuelekea siku za usoni. Na kwa maana wengi wao hufunzwa kwa Kiingereza, wana ujumbe spesheli kwa mfadhili. The world is digital and no one should be left behind. So to Safaricom, from Chekombero Special School in Vihiga County, we say, we are happy with the computers. Jua linapotua, wengine wanashiriki michezo wapendayo, ingawa wana nafasi ndogo. Wengine wanajifunza ujuzi wa kufuma, kushona na useremala wakitumia mashine ambazo zilifadhiliwa na M-PESA Foundation. Baadaye ni wakati wa kufanya usafi binafsi.
We had poor sanitation in the school because we didn't have enough water. I was escorting children to the, being a boarding mistress, I was escorting the children to the river. I myself also, I was carrying water, teaching them how to carry water. And with their imbalanced posture, sometimes they took water from the river full in a bucket or full in a basin, and on arriving the school, the water is a quarter way. So the cleanliness in the school, as per the learners, was not good. But we have a lot of water tanks. We have a lot of rainwater harvested by the tanks.
Shule maalum ya Chekombero ni shule ya bweni yenye wavulana 45 na wasichana 44. Mabweni yenye nafasi kubwa na vyoo vya kutosha. Mabweni yote yakiwa na mlezi anayekaa nao kwenye bweni.
In 2024, we closed the year with an enrollment of 57. So you can see how the enrollment has progressively increased. And I believe it is because of the environment. The environment has become learner friendly. The environment has become conducive for learning, and more children opt to come to Chekombero Special School.
We are motivated to work because the environment does it all. That is one. And that's why our last year students, all of them are in high school. That is wonderful, especially with the HI learners. That makes us very proud, and we want to do more.
Kwa jamii, shule hii sasa ni tumaini lao na wanajivunia kuwa na shule maalum ya kisasa na yenye vifaa kamili.
In fact, we are just mobilizing the community through the barazas. Watoto wakuje kwa wingi, na tuna encourage other people from other places to walete watoto hapa kwa sababu shule imerembeshwa. Sasa saa hizi hata maneno ya mazingira iko sawa. Hakuna kama ni ugonjwa wakati hiyo outbreak haiwezi kuwa hapa because usafi iko, maji iko kwa wingi, tumeletewa mpaka maji.
Ambao ilikuwa shida ya hapa katika hii shule yetu ya Chekombero Special School. Unajua kuna wazazi ambao walikuwa wakubali watoto wao wakiwa walemavu kuwaleta in public. Watu wamekubali, hata wenyeji wale walikuwa wameficha watoto wameanza kuleta watoto hapa.
Shule hii sasa imekuwa mfano kuwa ulemavu sio kilema. Wote wana nafasi sawa katika jamii. Vera Mora, KTN.